Wanaheshimu lugha yao. Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe Irene Paul, Wema na Idrisa wametukosea. Sasa kama kiongozi uambie hapo hapo, watachanganya Kiingereza na Kiswahili, kwa hiyo watawachanganya wale. Kwa hiyo wengine tukawaambia basi, ili tuonekane wa kimataifa, nyie ongeeni Kiingereza na sisi wengine turudi kwenye Kiswahili. Walivyomaliza kuongea hapa, nilipojitambulisha mimi na wenzangu kwa Kiswahili, alafu kukaa kuna dada yetu alikuwa anaitwa Debora, anatafsiri kwa kilugha chao Kikorea. Huwezi amini, wale wa Korea walitusifia sisi kwa kutimiza wajibu wa Kiswahili. Wakasema kabisa, ajontonji dada Swahili idada amsomida kamsamida, wakatukuza Kiswahili. Na ndio ukweli. Leo hii wafanya biashara wote China, Malaysia, kote huko bara la Asia linatamani kujua nini? Kiswahili.